Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Tumeona ndege zimeletwa, wao tayari ni nongwa, wao ndege zina mabawa, unataka iwe na masikio. Hao hao wapinzani wakalalamika. Walivyoanza kupambana na madini, mmeona kwenye sekta ya madini wazungu mpaka wamekuja hapa. Tangu uhuru haijawahi kutokea mzungu kuja kupiga dili na wewe hapa. Ingekuwa Chama cha Mapinduzi kinataka fedha, wale wawekezaji wangekuja hapa na wakasema tunaweka akaunti ya CCM bilioni 300 hii hapa, na mtuachie sisi tuendelee kuiba, na mambo yakaendelea kama kawaida. Lakini CCM ya sasa mbele ya uongozi wa Magufuli wakasema hapana, stopisha mchanga na mambo lazima tukae tuzungumze kwa faida ya Watanzania. Lakini upinzani mmewasikia wanasemaje? Wakaanza kupinga. Uongo kweli? Wakiongozwa na Mbowe, sijui Mbewe nani yule, si ndio? Sasa nieleze ni kwa nini Mtuli aliona hakuna sababu ya kuendelea kukaa kule. Ni kwa sababu muunganiko wa Ukawa ambao tulizunguka kote tukawaambia kwamba tutakuwa na umoja wa vyama vya siasa dhidi ya CCM. Katika makubaliano yale kulikuwa na ulaghai, na ulaghai huo ulikuwa watu wakifanya vikao vya Ukawa kwamba tunaenda kuikomboa nchi hii. Wakitoka hapo wanakaa pembeni, Mbowe na watu wake wanne watano wanazungumza, wanasema kazi yetu hii, huu Ukawa haupo, ila ni lengo ni kuua CUF na NCCR Mageuzi na vyama vingine vyote ili CHADEMA ibaki kuwa nambari 1. Wanatafuta nini hao? Jambo jingine katika harakati hizo za kusaka madaraka na nafasi, harakati za kusaka madaraka na nafasi, wamekuwa wakitumia kila mbinu, wakati mwingine hata za kujeruhi na kuumiza watu, wakisingizia ni Chama cha Mapinduzi ili wao waweze kupata nafasi. Ushahidi upo na vielelezo vipo. Wameuawa watu mbalimbali, wamejeruhiwa watu mbalimbali. Hata kule Iringa ulisikia kuna moja kiongozi alichomewa nyumba yake wa CCM. Wanatengeneza matukio ili wananchi muwaonee huruma na kuwapa kura. Hatuwezi kuwa na nchi ya namna hiyo. Leo tuna amani kwenye nchi hii, lakini zao na tunda hili la amani limetokana na haki. Chama cha Mapinduzi tangu kuasisiwa kwake wamesimamia mambo haya. Ukiangalia bungeni katika utaratibu ulivyokuwa ukifanywa na kusimamizi, akina ndugu yangu Bajaji hapa amekuwa yupo, wanazungumza, mnawafahamu vizuri hawa viongozi. Ni lini leo hii mje mniambie Salum Mwalimu ambaye anagombea kwa CHADEMA, tena hata kumzungumza na mkuza sana huyo ndugu yenu, kama hamumjui, ni kwamba kwanza kila fursa yeye anayoona inaweza ikampa ugali anatokea. Alienda kwa Juni pale akagombea, akakosa fursa ile pale Zanzibar, akawadanganya yeye ni mkazi, akagombea Masauni akampiga chini, akapata kura 36. Akaona haitoshi, akaja akagombea ndani ya chama, akapewa naibu katibu mkuu Zanzibar. Wengine wamesema hapa hajafanya chochote Zanzibar, maisha yake Tarime na Dar es Salaam na maeneo mengine Morogoro. Ni Yahaya, hajulikani anaishi wapi. Juzi mmeona anampandisha mama yake kwenye jukwaa. Kwa nini asimpandishe mke wake na watoto tuone kweli huyu amekomaa? Tunahitaji watu ambao kama mmepata shida zenu, mna matatizo, mumfuate Mtuli, anafahamika. Amekuwa mmempa dhamana hiyo kwa miaka miwili, amefanya kazi, lakini angefanyaje kazi katika mazingira hayo? CUF imegawanyika, kuna ofisi Zanzibar, kuna ofisi Dar es Salaam. Wakati huo huo huku Ukawa inavuta, Mbowe anavuta, anaeleza ya kwake. Ndugu zangu, nizungumze kwa sababu ya faida ya muda. Kama ni kuamini sura hizi za wanafiki, hatutafika popote. Ni kwa sababu watu wamepewa uwezo na midomo ya kuzungumza, mnawaona kwenye TV mnawaamini, lakini hawaaminiki hata kidogo. Mtuli alipokuwa amefika palikuwa pagumu sana, anatangatanga, anayumba huku na kule kwa sababu ya migogoro yao ndani ya chama, ili waweze.
Ukiangalia tofauti kubwa iliyopo katika Chama cha Mapinduzi na vyama vya upinzani hususan CHADEMA.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.